Habari mpenzi mtazamaji wa TMC TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha Temeke wiki hii. Uko nami mtangazaji wako Priska Kikoti. Temeke wiki hii ni kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kuweza kutazama kazi na matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika halmashauri ya manispaa Temeke. Na katika wiki hii halmashauri ya manispaa Temeke imefanya kikao cha baraza la madiwani katika ukumbi wa Idi Nyundo, kikao ambacho kilizungumzia kuhusu kupitisha bajeti ya mwaka wa fedha 2018-2019. Ni kikao kilichohudhuriwa na madiwani wote wa manispaa Temeke pamoja na wakuu wa idara katika vitengo mbalimbali vya manispaa Temeke. Pia katika kikao hiko, mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa Temeke alihimiza madiwani kusisitiza katika ukusanyaji wa mapato katika kata zao.
Niseme tu waheshimiwa madiwani, kilichopo mbele yetu sasa ni kuhakikisha tunasimamia makusanyo. Lengo la serikali kuu, halmashauri yetu ijitegemee, isiwe inategemea ruzuku. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji, tusimamie vile vitu ambavyo tumeelekezana, ikiwepo na ile ya mpango mkakati, lakini madiwani pia tusimamie makusanyo katika kata zetu.
Baada ya kikao hiko, TMC TV ilizungumza na mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa Temeke.
Kuna mkutano wa baraza la madiwani kupitisha bajeti ya mwaka 2018-19, bajeti ambayo imezingatia maslahi ya wananchi. Nikianza na makusanyo, kwanza kabisa tumeboresha makusanyo yetu, kwa maana bajeti yetu ya mwaka huu itasomeka bilioni 32 mapato ya ndani, na mapato mengine tunatarajia kutoka serikali kuu. Lakini pia tutatekeleza miradi ya miundombinu ya zaidi ya bilioni 79 katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke, katika ule mradi wa Dar es Salaam Metropolitan Development Project DMDP. Lakini pia tumezingatia maagizo ya serikali kuu ya kutenga fedha kwa ajili ya wanawake na vijana. Lakini pia kuna zile fedha za CDG zinazoletwa na serikali kuu, jumla ya zaidi ya bilioni 2 tumepata. Katika fedha hizo asilimia 5 tu tutatumia kwa ajili ya monitoring and evaluation. Asilimia 95 iliyobaki tutazipeleka katika miradi ya maendeleo. Na katika miradi ya maendeleo mwaka huu tumekuja na mkakati maalum. Tumeacha ile kutawanya miradi mingi ambayo mwisho ya siku inakuwa haina matokeo. Tumechagua miradi mitatu mikubwa ambayo tutaboresha sekta ya afya na sekta ya elimu, kwa sababu sekta hii ndio tumeona ni sekta ambayo inakuwa inawagusa moja kwa moja wananchi. Lakini vile vile tutakuwa na miradi ya maji ambayo lengo letu ni kumtua mama ndoo kichwani. Lakini katika bajeti ya leo tumeongelea miradi ya kimkakati ya kuiwezesha halmashauri kujiinua kimapato. Tumeona tunataka tujenge stendi ya kisasa kule Chamazi. Tayari tuko katika hatua mbalimbali, feasibility studies na hatua mbalimbali za kuhakikisha mradi huo unafanikiwa. Zaidi ya bilioni 15 zitatumika kutekeleza mradi huo. Lakini kwa sasa tulikuwa na changamoto ya wale ambao wanaomba maeneo ambayo sasa hivi yanatumika kama stendi kuweza kupata mapato ya halmashauri. Tumeingia nao mkataba. Tunao mkataba huu hapa, mkataba wa uendeshaji wa kituo cha mabasi kati ya halmashauri ya manispaa Temeke na UMAKUTA ya Dar es Salaam. Mkataba huu tumeupitia na sasa kila gari litakaloingia mle ndani, gari dogo litalipa shilingi 500 na gari kubwa litalipa 1000. Kwa hiyo ule utata wa kimkataba uliokuwepo kati ya halmashauri na UMAKUTA tumeumaliza rasmi. Kwa mkataba huu naamini vyanzo vya mapato pia vya halmashauri vitaongezeka. Asanteni sana.
Soko la veterinari lililopo Tazara, manispaa ya Temeke, imefanya uchaguzi wa kuchagua viongozi ambao watashika nafasi za uongozi unaomaliza muda wake katika soko hilo. TMC TV ilipata kushuhudia uchaguzi huo, ambapo pia walizungumza na uongozi wa soko hilo pamoja na baadhi ya washiriki walioshiriki katika uchaguzi huo.
Naitwa Zenda Robert Zenda, Ni mwenyekiti wa kamati ya tume ya uchaguzi soko la Tazara Veterinary. Kifupi kwamba uchaguzi unakwenda vizuri mpaka sasa hivi tumeshafungua, toka tumefungua watu wanaendelea kupiga kura na uchaguzi unaendelea vizuri kwa amani na utulivu na utakuwa wa huru na haki. Kwa hiyo kadri mtu alivyojipanga kwenye kampeni zake ndivyo atakavyoweza kupata ushindi, lakini si vinginevyo. Mategemeo yetu kwa watakaopiga kura leo tunawakadiria kupiga kura watu 1122. Hao ndio waliojiandikisha.
Kwa jina naitwa Epifania Silvester Akalo, ni mfanya biashara wa soko la Tazara Veterinari, najishughulisha na uuzaji wa vinywaji baridi. Uchaguzi kusema ukweli umeenda vizuri, umetenda kihaki, tumechagua viongozi ambao tunawahitaji.
Langu naitwa Mbaraka Omar Mtobozi alimaarufu anapendelea kuniita Dogo. Hali halisi ya uchaguzi, tunashukuru Mungu mpaka hapa tulipofikia, toka daftari la kuandikisha, kampeni zimeenda salama mpaka leo watu wanapiga kura. Utulivu kwa kweli umetawala, tunashukuru sana kwa hili, kwani tulikuwa tuna hofu, je, uchaguzi utaisha salama? Tunashukuru mpaka leo hii utulivu umepatikana kwa hali ya juu sana. Pia tunaishukuru pia tume ya uchaguzi imekuwa katika kiwango cha juu, wameweka mikakati yao vizuri. Tunashukuru mpaka leo hakuna ubaguzi wowote ambao na lawama yoyote katika wagombea ambao wanaogombea. Kikubwa sisi tunataka tupate kiongozi ambaye aliyekuwa bora, kiongozi ambaye mwenye kuweza kuendana na kasi ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli, kwa tunajua kabisa sisi wafanya biashara ndogo ndogo kiukweli tuko katika wakati mgumu, na ili tupate unafuu lazima tupate viongozi waliokuwa bora na soko letu liwe pana zaidi, wafanye biashara waje wengi zaidi, ili tuweze kufanikiwa katika biashara zetu. Ndio.
Mpaka tunatoka eneo la tukio, TMC TV bado haijapata kujua mshindi ni nani, lakini TMC TV imezungumza na afisa masoko wa manispaa Temeke kwa ajili ya kutupatia mshindi aliyeshinda katika uchaguzi huo. Mazungumzo hayo tulizungumza kwa njia ya simu.
Habari yako?
Nzuri.
Unaongea na afisa habari Temeke hapa, naitwa Eda Mmari.
Ndio.
Ehe, sasa jana mlikuwa mna uchaguzi pale soko la Tazara, tulifika hapo kuchukua habari, tulitaka kufahamu matokeo yalienda vipi, nani alichukua ubingwa na nani waliweza kupata kura nyingi katika uchaguzi huo.
Ndio. Ndio. Ah. Ngoja basi niangalie nikusomee.
Sawa.
Halo.
Halo?
Ehe. Kwa jumbe, kwanza nianze na waliojiandikisha.
Ndio.
Waliojiandikisha walikuwa 1122.
Sawa.
Waliopiga kura walikuwa 834. Nikianza na wajumbe, nikitajia walioshinda au wote?
Mtajie walioshinda.
Aliyeshinda mmoja, namba moja ni Jafeti Roman Rajabu kapata kura 332. Wa pili ni Mchele Mchele Mtandika kapata kura 293. Watatu ni Joyce Michael Mushi kapata kura 258. Wa nne ni Juma Mohamedi Abdalla kapata kura 244. Hao ndio wajumbe hao.
Sawa.
Kwa upande wa viongozi wakuu nikianza na mtunza hazina ambao walikuwa wawili, lakini alitakiwa mmoja. Habiba Abdalla Mkwanga kapata kura 318 na Jonathan Tumainie Mshana kapata kura 465. Kwa hiyo hapo mtunza hazina alikuwa ni Jonathan Tumainie Mshana. Wagombea nafasi ya ukatibu msaidizi walikuwa watatu na walipata kama ifuatavyo: Said Kasim Juma 446, Ali Yusufu Mwamba 133 na Hamisi A Chimochimo kapata kura 190. Kwa hiyo alishinda nafasi ya ukatibu msaidizi ni Said Kasim Juma kwa kura 446. Nafasi ya ukatibu mkuu walikuwa wawili, Erasmus Otomori Ng'ombo na Pius Rashidi Bisi. Erasmus Otomori Ng'ombo kapata kura 536 na Pius Rashidi Bisi kapata kura 262. Iliharibika kura 32. Wagombea nafasi ya makamu mwenyekiti walikuwa watano na wamepata kama ifuatavyo: Ahmed Shabani Lugoma kura 129, Omari Salim Nunduma kapata kura 85 Msafiri Ara Mageni kapata kura 130, Adamu Hai Kalieze kapata 138 na Msafiri James Meza kapata kura 295. Kwa hiyo aliyeshinda hapo ni Msafiri James Meza kwa kura 295 na zimeharibika kura 47. Na kwenye mwenyekiti walikuwa watano. Ramadhani Huseni Lukonge kapata kura 244, Daniel Ibrahim Mlango 178, Moroko C Milanzi 285, William Sospeter Mwita 285, Asmani Salum Tambali kapata kura 74. Kwa hiyo aliyoshinda hapa mwenyekiti alikuwa ni Moroko C Milanzi kwa kura 285. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa, nashukuru sana kwa matokeo.
Asante.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina la zaidi. Kwa niaba ya kitengo kizima cha TEHAMA, ulikuwa nami mtangazaji wako Priska Kikoti, na kusihi usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii katika Facebook andika Temeke Manispaa, YouTube channel andika TMC TV, bila kusahau katika Blogspot andika manispaatemeke.blogspot.com. Kwa heri.